Sawa. So a steward ni kama somebody who watches over other people, is a boss in itself. Eh?
Okay. Is someone who has a or who's in charge of the store. That's the steward, ni kama supervisor.
No, no, a person in charge of a store anaitwa store coordinator.
All right.
Yeah.
So steward ni supervisor, Maria ndiye anasema hivyo.
Ni supervisor but rank yake bado ni kidogo, hajafika kwa huko juu coordinator.
Okay. Wa kuosha vyombo.
Because hata kama
Sorry, sorry.
kuosha vyombo inaitwa galley attendant.
Okay, galley attendant.
Kuosha vyombo inaitwa galley attendant or galley helper.
All right. Elizabeth, my WhatsApp number is 0702 622 961. And Sony Kiama, that's where you need to send your CV for revamp. 0702 622 961. Kuna swali moja hujajibu. Wacha niitafute. There was a question that we didn't answer. Requirements za cruise ship. I think ameingia baadaye.
Okay, acha nikwambie tu requirements za cruise ship. Maybe you want a cruise ship in US, you need a C1D visa, you need to be a O level ama umefika grade 12, that is KCSE level, the experience of the job that you are applying. Other position will require you to have STCW depending on the kind of job yenye unafanya. Hii STCW for Kenyans unaweza ifanyia Kisumu. I heard that there's one that imefunguliwa pia Murang'a na Mombasa. STCW, it is payable according to the skill unataka kugain, but roughly is around 35,000
All right, 35,000. Okay.
and it's paid to the government, alafu inakupea certification.
All right. All right. Maria Luto unakuwa mjanja. Kanauliza kama una experience unafanya. Any other question that
Unakuwa mjanja, ulimaliza KCSE 2012. Si useme umekuanga steward wapi? Villa Rosa Hotel, Kempinski Hotel for the hizo 5 years.
Kuwa mjanja.
Ukiambiwa tafuta, what I realize, these people are, so long as document inakaa authentic, they don't go to Kempinski to confirm if this person was your employee. Enda River Road, tengenezewa reference letter noma exactly kama ya Kempinski, kuja nayo, unakuwa mjanja.
Hiyo mimi sijasikia.
Achana vitu za kuedit, because I know somebody here ni Ugandan.
Yeah.
Yeye unajua Ugandan speak English. Yeye hakuenda shule but he is a form 4 graduate that from Eastleigh.
Oh.
Because hiyo certificate watakuomba nayo ukiwa on board.
Yeah.
Eh.
Oh wow. We, kuna mtu ameniambia niulize age. Kuna age limit?
They say that you must be around 21 to 55, but for me naona wanadanganya because most of these employees hapa ni watu young sana. Sijaona mtu ako hiyo age ya 55 anawaka hapa.
Yeah. Oh, okay.
So long as you are past 21, other ships zinasema 18 but others ni 21.
18, hata zingine 18, zingine 21. The age, the highest or the oldest?
Most wanasema ni hapo 55 but they are employing younger ages.
Would you advise anyone who's 50 to apply?
Apply. Huwezi, bahati ya mtu na skill ya mtu ni vitu tofauti, anaweza pata job.
Yeah. Okay. Alafu kuna mtu anauliza hapa, hii swali ni muhimu. Thank you Beldin. Na mtu kama ali drop out high school but ako na hiyo experience maybe waiter, waitress, host, anaweza apply?
Requirement ni ukuwa umefika form 4, eh? Na uta provide certificate, eh?
Lazima lazima provide certificate ya form 4.
Lazima. So hapo cheza kama wewe.
Oh, cheza kama wewe. We sawa. Sijasikia. A heavy goods truck driver with how best can you assist me? Okay, sawa sawa Owen, nimeona.
Niko nayo. Good. So if you'd be interested with all any position yenye Daniel Bota amesema, still any cruise ship position, he's gonna share a link which I'm going to share on our Facebook page and also on Telegram. Eh? All you have to do is go to Telegram, tafuta Miss Nyawira Giks, ingia kwa hiyo group, alafu utapata hizo details hapo. Na nimesikia mara mingi anasema cheza kama wewe. Any word, what would you tell them, Daniel Bota, for anyone mwenye ametafuta kazi, ame give up, amechoka? And I also want to know your journey.
Give up.
Just before upate hii kazi, ulipitia life ilikucharaza, kilikuramba kiasi, ama ilikuwa tu smooth?
Okay, I'm in Kenya, niko na mtoi, mi ni mwalimu, napata ka 20K, rent ni 10,000, 10K imebaki, mtoi wangu ni school going, anataka rent, mama pia ako pale, anafaa ng'are, lazima hii mshahara mazee haitoshi, haitoshi.
Yes. Na mkule. Yeah.
So pilika pilika zangu za online nikapata na hizo kuna watu wawili TikTok, mmoja anaitwa Pauline, anajiita Travel with Pauline, na pia kuna mwingine anaitwa nani? Anaitwa, there's a guy that is in Sweden, anaitwa nani?
No idea.
I'm remembering, anaitwa, I know the name.
It's a gentleman in Sweden.
He's a gentleman in Sweden.
Nani huyo? Mnamjua? Ako Sweden, he talks about cruise ship on TikTok.
Anaitwa ile ni hata sikati, acha niangalie jina yake hapa tu kwa simu.
Ah, sawa. Okay. Mzungu anasema you can't prosper kama life haijakuonyesha real life. Ai, lazima. Oh, Clay Msafiri. Oh yeah, I think I've seen his lives on TikTok. Wacha tuambie kama ni huyo.
Claim Safiri.
Aha. Oh, he's really good, eh?
Those guys are giving information.
Pauline, Travel with Pauline and Clay Msafiri.
Is giving yeah, they are giving information. Pia mnaweza wafollow muangalie mlearn. Unajua uzuri wa cruise ship, hakuna mtu anaomba do, ni wewe unajifanyia at the comfort of your bed, peana documents needed, interview fanya online na simu,
Yes. Okay.
hivyo tu, na utumiwe letter yako email, yani hakuna intermediary kati ya hapa na kula.
Kuna in between. Mm-mm. Mm? So mwenye anakuambia nakutafutia kazi ya cruise ship ni muongo. Hivyo ndio ametuambia.
Cruise ship ni uongo, hakuna mtu anaweza kuconnect ati cruise ship. The only thing anaweza fanya ni maybe akusaidie kuapply, lakini mambo ataweza kuconnect direct, hiyo ni ngori,
Unachezwa.
hiyo unachezwa
Usichezwe.
na usichezwe.
Alright. Nahitaji tu nurse assistant kwa ship. Amesema you could try, so jaribu. Muulize if mtu anajisimamia visa na tickets. Amejibu lakini tutamrudisha nyuma, lakini wewe ni wa mwisho kumrudisha nyuma. Alikuwa ameeleza
Ticket ni wao, ticket ni wao,
tickets ni yako. Tickets alafu but umesema inarifandiwa.
ticket ni wao, visa ni ya visa, ticket ni wao wanakulipia, visa unajilipia,
Oh, tickets ni wao. Yeah.
lakini wanakurefund. But Royal Caribbeans wanakufanyia kila kitu.
Alright. Aya, wakati unajibu hiyo, acha nijibu simu hapa. Ah, imeenda off. Aya, sawa. Ehe, swali nyingine? Hebu eleza vizuri tena. Eleza vizuri. Tickets na nini ingine mtu anajisimamia?
Okay, medical unajifanyia na ticket unalipiwa, visa unajisimamia, lakini ukifika kwa ship the first salary wanakurefund so long as you carry the receipt.
Hello? Yes. Text me the video. Buy goods. Okay. I missed that. Royal Caribbean ni free.
Royal Caribbeans wanakufanyia kila kitu.
Oh, so you don't get to pay anything. Ni gani nyingine wanakufanyia kila kitu?
You don't have to pay. Ah, hiyo ndo najua peke yake, sijasikia ingine.
Alright. Maswali nyingine? Any other question? Leo alafu sasa kama uko kwa ships tuonyeshe maji.
Ah, I wish I could show you but ni policy allow.
But what I can show, nikienda kwa group, nitakutumia those clips on how we work and how we do work.
So you're not allowed to take photos or to even record or go live.
No, you are not allowed. Live you can go. So, no, I'm live, but sitaki ku disrupt my fellows privacy, yeah?
All right.
So you do that. Lakini nitawatumia hizo video nimetake niko kwa ship, niki on board, nikitoka. There's so many.
Mbona nimejaribu mpaka kuitishia video. How are you doing so far?
Ambia Kenyans usikoniwe kutafuta job ya cruise ship.
This is
Imagine you can do it so long as uko na good CV.
kuongeleshe.
Ongea na Miss Nyawira akutengenezee CV poa. Kuwa na CV hata tatu, moja ya waiter, ingine cleaner, ingine laundry attendant. Ikipop una apply, enda interview. Una like I applied for a guy, my friend, interview, akaitwa interview. Ameenda interview na t-shirt. T-shirt ako nyuma ya TV.
Ah. Sijaelewa.
Ukienda interview, ukiitwa interview na recruiter, ni online, yes. You will do it at the comfort of your house. Be presentable. Kaa kama mtu professional. Sasa umeenda pale, uko na t-shirt, uko unkempt. Hey, Wakenya, haiwezi make.
Nataka kiboko huyo.
So you can follow me tuone vile nitakusaidia ku apply.
Yes. Tupe namba.
My WhatsApp number 0703 823 153.
Rudia.
0703 823 153.
Alright. Na naona kuna swali.
Na nimepeana hiyo namba, sijakwambia niko na kazi tafadhali. Ah, tuchukue hiyo caution. Mi sina kazi nitakupea, mi maybe nikukupea advice. Unajua unaweza pea mtu anakuja inbox anataka kazi.
Ni kweli. It's important to be clear.
Oh, I forgot something. I have forgotten something very important.
Okay.
MSC Cruises iko na ofisi in Kenya with a Kenyan email. You don't need to apply through their website. You can apply directly to their email and they'll give you an interview and connect you direct to MSC Cruises.
True.
So your email is in the public. Just Google MSC Cruises recruitment in Kenya. Hiyo email iko hapo. Send hii CV yako with any positions, hizi waiter, waitress, storekeeper. Hata kuna hii job ya hawa watu wa gym trainers, inaitwa ni gym trainers,
Fitness instructors.
ni fitness instructors wako.
All right. So, and there's so many questions. I'm sorry.
Okay guys, I have 1 hour, naingia job saa 5, eh?
Sawa.
So naomba kuacha, but Nyawira ndakutumia hiyo link.
Kutuacha.
Let's be curious to apply.
All right.
Wajamani wengi hapa nje wanatengenezea watu CV fake, so be on the lookout also. So apply these positions. Una ukifika kwa interview usikie umekwama, available ni kuguide what to do and not what to do.
Good. Wow, that was so, so informative.
So, na follow Miss Nyawira, he has a lot to offer.
Ngoja tuone.
Sasa follow, follow, follow.
Thank you. Thank you so much, Daniel Bota, for that 1 hour.
Bye bye.
Umetupatia almost an hour ukijibu maswali. Asante sana. Wapatie last word kabla uende.
Thank you so much.
Last word.
Kenyans, we can make it. Ni usi lose hope. Eh? God akona reason why unapitia what you're passing through now. Dream yako usiweke kwa public as in you are now a sufferer. No. Dream yako, push for it. Push for it. Nobody knew ningekuwa storekeeper. Mimi nilisomea ualimu. Unaona? But sijasema nimeacha ualimu.
Yeah.
This is just a stepping stone For a higher objective. Sawa sawa. So work hard, jitume, usikuwe too much into negativity.
Confirm kama driver amepata mafuta.
Be positive. Be positive. Eh?
Okay, sawa.
Bye bye.
All right. Haya. All right. Thank you so much. Those words. Asante sana and kwaheri. Well, all right. Mmesikiaje? My lives are never planned. So when you find something interesting, what do you guys think about Daniel Bota and information he just shared? Unafeel aje? Your input? Driver amefuel. Watu wanauliza kama kuna commission, just know hakuna, but you need documents kujoin. Ni wapi yuko? Documents kujoin wapi? Purity, are you sharing something? What is that, Purity, unasema? Driver Purity Jana coming to you. Purity. All right. Let me get to hear what you have to say. Purity Jama. It's okay, njoo ambie watu vile wanataka kusema. Pandisha Purity Sims ako na kitu ya kusema. Ndio naona watu wakuje. It's a Friday. It's a Friday. Pandisha Purity. Purity Jama sasa. Hello Purity.
Hi, hi Nyawe.
Hi, tunaona uko na mengi ya kusema.
Hi, mnanisikia?
Kabisa, loud and clear. So what do you do?
Okay, for me, I was interviewed by Royal Caribbean way back, like 2 years ago, and issue ilikuwa siku submit my documents on time, so they cancelled my process.
Okay.
But now I got another one with MSC,
Wait, before you go to MSC, wacha turudi Royal Caribbean, eh?
MSC Cruises.
Wacha turudi Royal Caribbean. Unamaanisha nini kusubmit documents? Uliapply aje? Ulitoaje? Process ilikuwaje? Like tuanzishe, tupatie, tupeleke pole pole na mutaratara. I had to say that.
Okay, Royal Caribbean, most of the time wanga wanafanya interview zao either online ama maybe wanaweza kuwa na recruiter mwenye amekuja Kenya.
Yes.
Like on that time tulikuwa tunafanyishwa interview, tulienda Utalii College yenye iko hapo Thika Road. Kulikuwa na recruiter alikuwa amekuja and they were hiring.
Ulijuaje kuna hizo interviews?
Actually it was their
Ulijuaje unafaa kwenda utalii?
It was actually ni mtu alinitumia tu hiyo poster nikatoka. Actually nilikuwa job but nika sick off hiyo siku ndo nikaenda. But imagine hata uende mapema ama uende late, it doesn't matter, ni bahati yako. Because I remember mi nilikuwa huko by 6 but nilifanyiwa interview saa 8 usiku because recruiter alikuwa mmoja peke yake, yeye ndiye alikuwa anafanyisha interview, yeye ndiye alikuwa ana make sure interviews inaenda the right way. Lazima unapimwa height, unaulizwa maswali hivyo. So I remember that day nilikuwa naenda kuapply as a waiter. Actually nilikuwa naenda kuapply as a waitress, but since I guess huo msee aliona tumevumilia sana na tulikuwa na patient, tumekaa huko all that time, tumekuwa huko late night, akaniambia sija qualify kukuwa waiter 'cause sijafanya in a five star hotel, and if I've done, nimefanya just for one hotel yenye nimefanya ni moja tu five star, na nimefanya only one year, and experience wenye wanataka ni ya five star hotel ya 2 years, 2 years kwenda juu.
All right.
So he offered me another job, a different one, but now it's like wale wase husimama kwa buffets wanakusuggestia food, wanakuambia food ni gani iko, all the varieties which are there, those people with allergies, unaona. So nikapewa a buffet attendant.
Nikapewa 90 days za kusubmit all the documents zenye zilikuwa zinahitajika from visa, mi nilikuwa na mbili.
Which were?
I was supposed to go, nilikuwa nafaa kujoin Italy, but lazima ningefika Miami, Florida ndo niende Italy. So nilikuwa nahitaji visa ya US na Schengen visa ya nini, ya Italy. And also the other documents ni some training unaenda, kuna shule different sizes zimefunguliwa, kuna yenye iko Meru, but me I went the one in Mombasa, inaitwa Bandari Academy. That's where I went for training. There's this training unaenda kufanya for like 10 days. And it's si pesa kidogo because the entire process ukiangalia training ni 35K, medical ilikuwa 58,000, and before uende training unafaa kwenda mini medical where you're supposed to kuangaliwa kama uko fit kufanya training, cause unaenda kudeal na vitu dangerous, unaenda kuruka kwa maji, unaenda kuzima moto, unaona? So they had to make sure first of all wamekuangalia if uko na shida ya chest, if uko na any issue yeyote tu. Alafu the small mini medical ndo unapeleka now to the KMA, the ya kukuapprove kama unaenda shule ama watakudecline. From there, then you join the school.
All right.
School unaenda like for 10 days. 10 days unatafuta place ya kukaa, you sort yourself na food. Yeah, unatafuta hostel around tu yenye unaweza kuwa ukitoka ukienda shule. Juu shule they don't offer accommodation.
Mute. Toa mute, mama. Acha nikutolee. Okay. You're back on.
Pole, ni someone called me. That's why
It's okay.
ni mtu amenicall.
It's okay.
So now for the 10 days, for the 10 days unafaa ulearn theory na practical.
Haina wasiwasi. Haya, endelea.
Practical ni how you're supposed to handle fire, how you're supposed kuzima moto.
Guys, keep tapping. Kidogo Purity.
Sorry?
Kidogo Purity. Guys, you need to tap so that live iache kuhang. Nimenotice imeanza kuhang kama mchana. You need to keep tapping, eh? While she's speaking, keep tapping. Then we'll stop hanging, eh? If you don't tap, we'll hang again, eh? Alafu we'll have to end the live. So unataka kulala na kusikiza hizi stories za cruise ship na kulala lote. Leo ni ile siku God ametuma watu wawili, so wacha tutake time, si ndio? Network is because you're not tapping. Let's all tap, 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 ifike 20, 30, 40. While she's speaking, keep tapping. Si ndio? Over to you, Purity, endelea.
Okay, now for these 10 days, you're supposed to do theory and you're supposed to do practical. Theory ni ile unafunzwa kwa class, then unapelekwa kwa ground to experience now the practical thing, kuoneshwa how you're supposed to, kama ni ku, if in case of an emergency kwa ship, how are you supposed to kujiokoa we mwenyewe, personal safety. What are you supposed to use? Where are you supposed to get all these tools? You see? And also about fire, how are you supposed to react ukiona moto? Are you supposed to kufreeze? Unafaa ku how are you supposed to act fast kama ni moto? And things you're supposed to use. Actually, for the fire extinguisher, I didn't know fire extinguisher iko na different nini za kuzima moto. Me, I thought it's one, but there are several. Ya kuzima stima, it's not the same one as ya kuzima moto ya gas. Unaona? So those are the few things zenye watu walikuwa wanafunzwa, and also mnapewa exam. Exam ndio ina determine kama you'll get the certificates. Like for me, I got the certificates, thank God. Because it's not easy. You're supposed to learn for 10 days, theory and practical, and you're supposed to do an exam, and you're not supposed to fail. Unaona?
So from there, from shule ndo I went for my visa, the first visa, Schengen visa.
Yes.
I got it. I got the C1D. Then there is now the medical. They have their specific doctors where you're supposed to go do your medicals. They will send you there. You're not just supposed to go to any hospital. They have their specific hospitals, specific doctors wenye wanakufanyia hizo medicals. So after medical, each and every document ukimaliza, like for the certificates you are supposed to upload and you're supposed to make sure time isipite. Like for me, time ya visa ya US ndo ilifanya nika canceliwa until maybe 2024, 'cause sikuwa napata dates zenye ziko karibu za kwenda interview.
Wow.
Unapata watu wameapply wengi, unapata the entire of that month hakuna date yenye iko open unaweza enda interview.
Okay.
And also make sure when you're going for your visa, that's the only, unaona kama venye uko na passport, that's the only document yenye unaweza travel nayo. The same way, bila visa, cruise ship utaionea kwa TV, because now you won't be able to travel. You might have your passport, but without your visa, you won't be able to travel.
Yeah.
So make sure you're confident ukienda pale kwa visa, uko very clean, yani uko decent, unakaa smart, unakaa poa, you smell good, you're smiling. Make sure you listen very carefully, you listen and you answer questions according to what the consular amekuuliza.
Yes.
Usijibu vitu zako. If amekuuliza how old are you, don't start saying ati I was born.
Maswali gani unaweza ulizwa?
Mostly zina relate na kitu umeandika kwa CV, kitu yenye umeandika kwa CV, because now ukijaza C1D visa, you will put your CV there.
Yeah. Yes. Okay. Yes.
That CV inaonyeshana what you've been doing previously and uliacha ama bado unaendelea, which is I can advise people, when you're applying for C1D, never say you are unemployed.
Yes. Yeah. Oh,
Ukisema you are unemployed, kuna possibility yako kukosa kupata. Sijui mbona.
all right. Okay.
So we sema tu unafanya kazi, you are somewhere. Unaona? And also make sure whatever you write on your CV, the one you apply with na una apply nayo the C1D visa, you memorize, ikuwe kwa kichwa, ndio ukiulizwa anything unajibu venye iko kwa CV.
Yeah.
Ukiulizwa when did you join this place, if ulijoin 2020, make sure it's 2020 na ukumbuke 2020.
Yeah. Yeah.
Ukiulizwa how many years did you work there, if you worked there for 3 years, make sure unakumbuka it's 3 years.
Yes.
Usikule mdomo, usizubae, usichelewe kujibu swali.
Yeah.
If you didn't hear whatever the consular asked, unamwambia pardon, can you repeat your question? If you didn't understand, unaweza mwambia please can you explain further, ama unamwambia elaborate or something.
Yes. Niko na swali before uendelee.
So,
Wacha niko na swali moja. Niliacha tuko Royal Caribbean.
Yes.
Aya, ukashindwa kupata the correct documentation na kusubmit, so you lost, eh? So then ukasema then later on ukaitwa na MSC. Hebu nipatie process ya MSC, ulianzaje, ulijuaje kuna kazi, uliapply after how long, walikutumia email ama kuliendaje, interview ilikuwa vipi, ulipita hukupita, documents gani, na difference ya MSC na Caribbean ni gani? Nianzie na process, nirudishe nyuma.
Okay, for me
MSC.
MSC, mi nimekuwa, unaona shule Bandari, you don't just meet Royal Caribbean people. Una meeting watu wote from Princess, MSC, Carnival, wenye wamepata jobs za cruises wanaenda kufanyiwa nini huko training.
Yeah.
So venye una interact na watu, Kuna venye mta exchange numbers and such a process, unaona, maybe utaambia, oh, like a friend of mine alituambia, "Oh, mi nilifail visa na natafuta a way yenye nitapata any cruise yenye haiendi US."
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
So you see, huyu amejiongea. So anytime I get a maybe kama MSC, because MSC sio lazima ukuwe na C1D visa.
Mm.
It's not a must. They can send you somewhere you don't need the US visa.
Mm. All right.
So the people ni meet through shule, hiyo lineage ya kupata msee mnajuana hivyo, that kuinteract na watu hivyo ndo nilianza ku know more about cruises, cause for me I didn't know there are more cruises.
Mhm. Mm. Mm. Alright.
Nilikuwa najua tu Royal Caribbean.